Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwananyamala Mwinjuma jijini Dar es Salaam wamemwomba mkandarasi anayefanyia usafi barabara hiyo kuondoa michanga iliyopo pembezoni mwa mifereji ya kupitishia maji ya mvua katika barabara hiyo ambayo imekaa zaidi ya wiki moja hivi sasa. Amesema kwa kipindi cha mvua michanga hiyo inayotokana na kusafishwa kwa barabara na mifereji inaweza kurudi tena ndani ya mifereji hiyo na kusababisha kuziba kwa maji yasiweze kupita.
Kwa michanga kwa sasa hivi ni mwezi sasa unafika. Yaani ni mwezi kwa sababu kuna kipindi walitoa kuanzia pale mpaka hapa, yani ilikuwa imejaa kote. Baadaye tukaja tukalalamika, kwa bahati nzuri wakaja wakatoa kuanzia hapo mpaka hapo. Afu hii yote sasa hivi wameiacha, na unavyoona sasa hivi mvua hii inanyesha. Huu mchanga wameutoa sawa kwa nia nzuri, kwa sababu waweze kufanya usafi katika mtaro. Lakini sasa issue inayokuja hapa ni nini? Ni kwamba sasa hivi mvua inanyesha, mchanga unarudi tena sehemu walipokuwa wameutoa.
Ushauri wangu mimi ni kwamba serikali ingefanya mpango waitoe hii, kwa sababu yani imekuwa ni kero, yani kwamba wameitoa afu wameacha hapo hapo. Kwa hiyo mvua inavyozidi kunyesha hivi ina maana itarudi tena, hali itaendelea kuwa ni mbaya, kwa sababu mvua ikinyesha hapo kote kunajaa maji, kote hapo maji yanajaa, yani kunakuwa mpaka gari kupita inakuwa ni shida yani.
Kwanza umchanga karibu na mfereji kwanza inakuwa sio staarabu. Kwanza ile ni service road ambao watu wapita na miguu, sasa hivi watu wanashindwa kupita kule vizuri. Alafu vile vile mchanga inasababisha mpaka yani unavyoona kama muda mrefu unakuwa unarudi kwenye mtaro, mitaro inakuwa inaziba. Kwa uchafu unakuwa yani kama vile inazidisha uchafu.